Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, Mheshimiwa Rais William Ruto mapema leo hii ameweza kuvunja kimya huku akiendelea kufichua siri nzito kuhusiana na uongozi wa serikali ya Jubilee iliyokuwa ikiongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ila jambo ambalo limeweza kushangaza wengi ni ya kwamba wakati huo Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuwa naibu wa rais, hivyo basi aliweza kufahamu kila kilichokuwa kikiendelea katika uongozi huo wa serikali ya Jubilee, ila aliweza kusalia kimya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa za hivi sasa ambazo zimeweza kuchapishwa na runinga ya Citizen TV kwa kutumia akaunti yao ya ukurasa rasmi wa mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni, imeweza kubainika kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kutangaza baadhi ya majina ya majaji ambao wanakuwa wabishi katika miradi ya Mheshimiwa Rais William Ruto, kwani Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kueleza kwamba baadhi ya majaji hao waliweza kuzoeshwa kupewa kiwango cha pesa ili kupitisha baadhi ya miradi ya serikali, jambo ambalo ameweza kuweka wazi kwamba hawataweza kulipata chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na kauli na maneno aliyoweza kuyazungumza Mheshimiwa Rais William Ruto kuhusiana na baadhi ya majaji ambao waliweza kupewa kiasi cha pesa wakati wakihudumu katika serikali ya Jubilee iliyokuwa ikiongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa ajili ya kupitisha baadhi ya miradi muhimu huku zingine wakiweza kuzifungia? Je, Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kuzungumzia jambo la uhakika na jambo sahihi? Ikumbukwe yeye naye aliweza kuhudumu katika serikali hiyo kwa mihula miwili.